Tunakata wese, tunaokoa maisha. Hiyo inaitwa NBC International Marathon, au sio? NBC Dodoma Marathon, mko tayari?
Yeah. Yeah, tupo tayari.
Mko tayari? Muwe tayari hivyo hivyo.
Wazee ukata wese.
Lazima mkate wese muokoe maisha. Kwa sababu wewe unakata wese lakini unaokoa maisha ya watu wengine kabisa bwana.
Na maisha yako wengine.
Twende kwenye habari ya habari pendwa.
Habari pendwa.
Si ndio? Habari sasa hivi unafikiri Tanzania habari gani watu wanazozipenda? Nizi kujua Mwijaku kachukua fomu.
Sawa.
Harmonize kachukua fomu.
Ndio.
Harmonize kajitoa.
Harmonize kachukua. Simwami.
Akasema shiriki.
Tarehe bado zinaruhusu, tusimulie mtu ya mimi.
Si ndio mwenyewe kasema.
Tusiwekeze maana kama wajumbe.
Lakini mimi alionifurahisha zaidi
Maana hawa wajumbe hawa. Hawa wajumbe hawa. Hawa wajumbe hawa.
Alionifurahisha Mkojani.
Twende kwenye magazeti ya leo tuangalie jamani hapa shughuli za wajumbe naona zinaendelea. Gazeti Mwananchi ukurasa wa mbele wanasema wabunge 19 wanavyotikisa soko, Samia atia neno CCM. Wabunge 19 wale mnawakumbuka eh? Halima Mdee na wenzie wanasema wanatikisa soko.
Anazungumzia COVID.
Samia atia neno CCM, umeona?
Yeah.
Wana soko wabunge hawa 19 eh?
Yeah.
Sababu za tajwa wengi kugombea ubunge. Hilo ni gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki leo limeweka habari hiyo, sababu za wengi kugombea ubunge. Na nyie mtanipa sababu zenu hapa. Nagu, Nasari, Pareso, Mgumba wajitosa. Yumo pia mtoto wa Wasira, Msukuma ataka kuchangia wenzake. Msukuma amesema wanaotaka fomu lakini hawana hela. Yeye yuko tayari kuwachangia.
Hey.
Wakachukue fomu kwa sababu hata wafanyeje.
Naam. Hawezi kumtoa.
Amuona mtu pale mwenyewe akwambia. Uchukuaji fomu za uchaguzi mkuu 2025, hii gazeti ya Zanzibar Leo sasa. Wanawake wa kueleza joto CCM, sura mpya, wakongwe wapigana vikumbo wilayani majimboni, wasema zamu yao imefika. Wamwahidi Dr. Samia Mwinyi tiki kubwa. Hiyo ni gazeti la Zanzibar Leo. Hii habari ya tiki kama mmenitazama hii. Mnapopenda mambo hayo. Fisadi nyie. Tunaendelea nyingine, si ndio?
Yeah.
Gazeti jingine nasema tunaendelea hapa na habari. Heka heka uchaguzi, Nipashe hilo. Heka heka uchaguzi, Kafe yajitosa urais Zanzibar, Chauma ya puliza kipyenga, uchukuaji fomu bunge udiwani CCM ya chanja mbuga.
Ndio.
Sasa Hamad Masud ananukuliwa na gazeti ya Nipashe anasema uchaguzi wa mwaka 2020 fomu yangu ilitupiliwa mbali na tume ya uchaguzi. Niliambiwa sijui kusoma na kuandika licha ya kuwa mwakilishi wa jimbo kwa kipindi cha miaka 3. Mbele. Mtu alikuwa mwakilishi.
Lakini akawa hajui kusoma na kuandika.
Hiyo kusoma na kuandika na unaondoka. Ndio jamani, kipenga kimepulizwa, watu wanachukua fomu. Heka heka uchaguzi, joto limepanda. Ndio. Wekeni maneno kama hatuja kuitazama Dodoma mjini, ndio.
Ya, ni kweli.
Wale wabunge 19 kweli wanasoma.
Ya, ni kweli. Joto linazidi kupanda katika majimbo mbalimbali hapa nchini Tanzania kuelekea uchaguzi mkuu, na wengi wamejitokeza kuchukua fomu, na hawa waheshimiwa wabunge wale 19 ambao ikifahamika zaidi kama COVID wamekwenda kuchechemua siasa katika majimbo. Imekuwa moto kweli. Jana nilikuwa nasikiliza interview ya Esther Bulaya wakati ametoka kuchukua fomu, akawa anaeleza kwamba kuna wachezaji walikwenda kwa mkopo katika timu fulani, kwa wamerudi, na anaamini kwamba ni usajili mzuri. Sasa ukiangalia watu kama kina Halima Mdee, kama kina Esther Bulaya, kama kina Matiku, ni watu ambao hata ukiwasikiza bungeni wanajenga hoja ambazo zina ushawishi, zinakushawishi mpaka wewe mwananchi ambao unafuatilia bunge. Sasa mtu huyo anapokuja katika jimbo lako na anapochukua fomu, tena sio ya viti maalum, analitaka jimbo, ujue kuna shughuli hapo, inabidi ujikaze. Kwa naliona joto linavyozidi kupanda kwa wagombea wale ambao wanatetea viti vyao, lakini kwa wapi ambao wana nia ya kugombea hizo nafasi, wameenda kuifanya siasa izinduke. Sasa unajua siasa ilikuwa kama imelala, kwa sasa hivi siasa imezinduka, na ukiangalia wengi ni vijana. Al Mohamed,
Mfano wewe unavyoona kati ya hawa 19 wapi ambako wameenda kuchechemua moto?
kwa mfano nikimwangalia Esther Bulaya kwake ameenda kuchechemua moto.
Uko Bunda.
Halima hajasema ni wapi, lakini naamini atakaposimama shughuli itakuwepo. Lakini nikimwangalia Matiko namuona kwamba, lakini nikimwangalia Njau, Yuko Same kule.
Mm.
Naona kuna shughuli kule itafanyika.
Kule kuna Mama Anne Kilango Maleche.
Sijui umenielewa vizuri. Sasa unapima hizi si ni mbio za marathon.
Mama Anne Kilango Maleche.
Unapima, unaangalia.
Amewali wakulima wa tangawizi Same wanamjua.
Lakini tukiangalia zile bato kubwa ambazo tunazizungumza, bato ya Arusha, bato ya Simiyu, hizo ni bato kubwa kabisa.
Simiyu, yeah.
Lakini kuna bato nyingine sasa hivi iko pale mkoani Tanga ambapo Odo naye ana bato ya kutosha.
Anachora nani amejitokeza pale kumchukua?
Kuna kijana mmoja anaitwa Omari, yuko madrasa pale. Huyu ndio ustazi ambao wanakuwa na kundi kubwa hawa. Lakini ukija ukiangalia hapa Dodoma sasa hivi shughuli nayo imekuwa chuma chikoli moto.
Kabisa. Na kwa Dodoma hapo unaposema chuma kikolimoto kikolimoto kweli kweli. Chuma kwa Dodoma hapa kikolimoto kikolimoto kweli kweli. Dodoma bwana, waliochukua fomu mpaka sasa hivi. Naki tunakuja hapo kwako twende tupeleke Simiyu.
Naam, hakuna wasiwasi.
Tujue mambo ya Simiyu yakoje. Dodoma hapa waliochukua fomu bwana ni Dr. George Adriano Nyambuya.
Ndio.
Mnamjua nyinyi Nyambuye, eh? Dr. Nyambuye tunamjua. Huyu ni kada amechukua fomu ya kuwania kuomba apewe ridhaa ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi hapa Dodoma mjini. Mwingine ambaye amechukua fomu hapa Dodoma mjini ni mwenyekiti wa UVCCM Dodoma mjini, Abdul Habib Mwanyemba amechukua, na huyu ni mwana Dodoma na watu wa Dodoma tunamjua. Abdul Habib Mwanyemba.
Ndio.
Nani mwingine nimemsahau hapa? Dr. Nyambuya. Naye amechukua fomu vile vile anautaka. Mkotia mnamjua?
Mkotia.
Mwandishi wa habari na mtangazaji wa kituo cha Channel 10 Hamisi Mkotia.
We.
Yeye amechukua fomu kuomba ridhaa jimbo la Chemba.
Bwana we.
Mwanahabari mwenzetu huyu.
Hatari sana.
Mkotia Hamisi Mkotia. Yeye anaitaka Chemba ile.
Sawa.
Sasa ile moni sijui.
Sasa kwani kule si ndio na sijamsikia nani kule?
Nani hujamsikia? Mkurugenzi wa taasisi ya Foundation for Disability Hope Michael Salali naye vile vile amechukua, anataka jimbo la Mpwapwa.
Mwana kabisa huyo. Huyo mwana kabisa huyo.
Hawa ndio watu wa Dodoma. Nimesema ubunge ni uwakilishi wa wananchi. Ili upate hii nafasi lazima uwe karibu na
Wananchi.
Hivi kuna haja ya kualika atiania eh?
walikuwa lazima ikifika muda tuongea nao watuambie kisababu gani ilo wasukuma.
Tuzungumze nao eh? Na watupe vipaumbele vyao.
Wewe kwa wananchi haukuwa karibu na sisi. Leo unakuja uchukue form wakati unaona kuna mtu alikuwa karibu na sisi miaka yote hiyo.
Inakuwaje?
Eti na wanasema Simba anazaa paka.
Na
Hapana.
Sasa yule mwenyewe babake alishaikuwa meya. Ndaki, hebu weka maneno hapo wewe. Simiyu huko.
yaani kuna wakati natafakari mpaka nafurahi mwenyewe. Yeah, kwa Simiyu bato inaendelea kama kawaida na mpaka sasa hivi ukiangalia pale kwa Kundo, kwa maana Bariadi mjini, joto lipo juu sana.
Ndio.
Kina mama wanataka ubunge, lakini pia kuna Bariadi mjini sasa hivi na Bariadi vijijini. Si unaelewa?
Okay, mkoa mawili.
Na mheshimiwa aliyekuwa mkurugenzi wa shirika la reli, hasa kuna tukizungumzia SGR tunamjua sana. Bwana naye pia ameenda kukiwasha kule. Kwa hiyo Simiyu sasa hivi ni ya moto kweli kweli, sio kama watu walivyokuwa wakitarajia. Na
Lakini anavyo upepo unapouona uona.
upepo
Tunaruhusiwa kusema, kutabiri.
unpredictable, lakini ukimwangalia mzee wa SGR unaona kabisa ni namna ambavyo kuna namna alijipanga.
Kwamba kadogosa anaweza akaidogosha Simiyu akapata kura zote.
Yaani kuna namna amejipanga.
No.
Ingawa bado watu hawajajitokeza kule Kisesa, jimbo la Kisesa kwa Mpina bado kuna zile za chini chini, lakini upinzani ni mkubwa mno.
Ndio.
Kwa hiyo ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa mkoa wa Simiyu mambo ni moto kweli kweli, wajumbe wanayo shughuli. Sasa hilo ndio likanifanya nijiulize kipi kinafanya watu wamejitokeza kwa wingi.
Swali la msingi hilo. Na msikilizaji naye atusaidie vile vile. Kwa nini watu wengi wamejitokeza kwenda kuchukua hizo fomu?
Jitokeza kwa wingi. Yes.
Kumekuwa na hayo maswali
Yes. Jambo la kwanza.
Na msikilizaji naye atujibu vile vile 0779 72 95 93. Kwa nini Endaki?
Jambo la kwanza, media amefanya kazi kubwa, ikiwemo sisi hapa kina Ali Mohamed, kina Uncle BK, kina Ndaki William, tumefanya kazi kubwa sana kuelimisha
Ndio, kabisa. Tumefanya sana.
tena kuhimiza vijana.
umma.
Sana.
Bado kidogo tupige
Tena kuhimiza vijana kwamba vijana jitokezeni, wanawake jitokezeni kwa
kabisa. Ili kumsema tumefanya kazi kubwa. Ili kwa bado kidogo. Tumefanyia watu reforms. Endelea.
Sawa, kwa hiyo tulifanya kazi kubwa sana sisi vyombo vya habari kuhakikisha watu wanatambua umuhimu wa wao kujiingiza kwenye siasa moja kwa moja na michakato ya kisiasa. Lakini kama itoshi sasa inabaki kwa mtu binafsi sasa. Ukianza kuangalia kwa mtu kwa mfano Kadogosa na wengine wengi ambao walikuwa ni viongozi kina Makonda wamekuja kwenye siasa. Kwa nini? Kwanza unajua mbunge kuna status yanayo. Yaani kuna ile heshima alionayo mbunge kama mbunge, ukiachilia mbali marupurupu na nini, ukiwa bungeni unapata tiketi ya kuwa waziri moja kwa moja, inategemea na uteuzi wa Mheshimiwa Rais, si ndio? Kwa hiyo wengi wanajua kuna fursa nyingi ukiwa bungeni ambazo unazipata ndani na nje ya nchi. Leo tunaona na jana tumeona Mheshimiwa Doto Biteko atuwakilisha vizuri pale Rwanda, si ndio? Kwenye masuala ya nishati safi. Kwa hiyo unaona kabisa kuna umuhimu sana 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 wa watu kujihusisha kwenye siasa.
Tumeandika jina la AFM 40 kwenye
Yes.
Sawa.
historia ya mangumi kwa herufi kubwa zenye vibes tofauti.
Tunarudi.